Karibu tena kwenye taarifa zetu za KTN leo wikendi. Hii leo kwenye makala yetu ya kila Jumapili ya Mwanamke Ngangari tunamwangazia mwanamke mmoja kutoka eneo la Marura, kaunti ya Uasin Gishu, ambaye aliwacha kazi yake ya benki na kujitosa mavumbini na kuendeleza ukulima wa mimea ambayo ni nadra sana kupatikana katika maeneo hayo. Elvis Kosgei anaarifu kwenye makala hayo.
Taratibu anahakikisha mavazi yake ya kazi yako sawa, tayari kujitosa katika kibarua. Ukitizama kwa makini utagundua kipande hiki cha ardhi ni afisi yake anakojizimbulia riziki.
Like
Ni mwanamke anayekuza mimea ambayo kwake ni kama dhahabu. Ni muhimu kutaja kuwa Belinda Jelagat, mwanamke mwenye umri wa miaka 26, aliacha kazi ya kuwa meneja msaidizi wa benki moja mjini Eldoret na kumezea mate kazi hii ya kukuza forosadi au kwa lugha ya Kimombo strawberries.
There's a wedding we'd gone to in Egypt with my friends. Then one of the best mates, we got to talk and they told me they're doing strawberry farming. Then I was working at a bank and I really wanted to do something different. I knew I wanted to do farming, but not the kawaida, the maize and wheat, what everyone else is doing in Uasin Gishu.
Hatua iliyowafanya wengi kumkejeli kwa kuacha kazi iliyodhaniwa kuwa ya watu wa nafasi ya hali katika jamii. Pamoja na sura yake jamali na kisomo cha uzamili ama masters kwa lugha ya Kiingereza, mwanadada huyu alielekea mavumbini kusikokuwa na mapato, lakini kwa kuwa kinywa ni jumba la maneno, alitia masikio nta na kupiga moyo konde.
I'm happy. When I'm at the farm, I am very happy. I forget about everything and my whole mind is here. And when I'm out there, people don't believe that I come to the farm and do it, but it makes me happy. It's a passion that I have.
Baada ya bishabisha hapa na pale, alipata zabuni ya kuyasambazia maduka makubwa mjini Eldoret, ikibainika kuwa forosadi huchukua siku 4 au 5 kabla ya kuoza, hivyo kumpa changamoto zaidi ya kumakinika kwenye kazi yake.
Unachuna after 3 months, you give it a rest, then zinaanza again. And from there, you can be able to get the seedlings. So it's of more advantage compared to the other things that people are doing everywhere.
Belinda ambaye anaendeleza uzamifu au PhD katika chuo kikuu cha Moi, sasa ameweza kuajiri wanawake hawa katika kazi hii, huku akipata pesa zilizopungua 200,000 kwa mwezi.
In 5 years, I'd want to do exports. I'd want to go to other countries. I'd want to supply to South Africa. I'd want to supply to Egypt, where I got my idea from.
Sasa anawataka wanawake wengine kujifunga kibwebwe na kutafuta njia mbadala za kujikuza kimaisha. Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari.